Namna kwingineko ni kwamba viongozi wa kidini wameapa kutokubali ndoa ya jinsia moja kuendelezwa na kizazi cha sasa, wakisema ni kinyume kabisa na mpango wa Mungu.
Wakiongozwa na Askofu Florence Wandera, viongozi katu hawatakubali maadili kuharibika na kuwataka kujiepusha kabisa na tendo hilo la jinsia moja.
Hii mambo ambayo imekuja LGBTQ, hiyo tunaipinga kwa nguvu zetu zote, kwa akili zetu zote, kwa uweza wetu wote. Kwa maana LGBTQ haiko katika mpangilio wa Mungu, wala haiko kwa mpangilio hata kwa makanisa mengine ama katika religion yoyote. Hii imetoka kuzimu ili kuweza kumaliza kizazi. Na Mungu alisema katika neno lake ya kwamba tuenende katika ulimwengu wote tukaweze kumultiply, tukazae vizazi na vizazi. Tutakapokubali LGBTQ itakuwa inaua kizazi. Hatutakuwa na watoto, hatutakuwa na wana, hatutakuwa na warithi. Kwa hivyo kama kanisa, nikisimama hapa kwa niaba ya kanisa, ninapinga mpangilio wa LGBTQ.
Ni matamshi ambayo yameungwa mkono na mwenyekiti wa muungano wa wachungaji kaunti ya Kakamega Jackson Sikulia.
Wewe unajua tu mimi, unajua mimi nimeoa by the way. Na nimeoa mwanamke si mwanaume. Kwa hivyo sijawahi ona kwa Biblia mahali penye imeandikwa kwamba mume aoe mume na mke aoe mke. Hawa watu sijui wataingilianaje, hata sielewi. Kwa sababu Mungu aliumba tu sehemu moja kwa mwanamke na sehemu nyingine kwa mwanaume. Hii ni mambo ya kiushitani ambayo unaingia katika nchi ya Kenya, ambayo Wakenya kamili wenye akili hawawezi kuyaruhusu kutendeka katika jina la Yesu. Kwa hivyo hatuna haja na hiyo mambo, hata in fact hatustahili kuyataja.
Haya yamejiri kwenye hafla ya ndoa ya maharusi John Andati na Nelly Akolo huko Shamboko, huku bwana harusi akitoa ushauri kwa vijana wenzake kutofuata kauli ya ndoa ya jinsia moja.
Mimi ni mmoja wa wale watu ambao wanapinga ya kwamba hatuwezi kuenenda kinyume na mienendo ya Kiafrika. Hatuwezi kwenda kinyume na mienendo ya Mwenyezi Mungu ambayo yeye mwenyewe ndiye mwanzilishi wa ndoa. Ninaomba kuwashauri wahusika wote, wanadamu wote na kila mmoja ambaye anasikiza maneno yangu ya kwamba tupinge kabisa maneno ya kuoana kwa jinsia moja.
Nikiripotia habari za TVmagharibi kutoka mjini Kakamega, naitwa Dan Ndunde.